Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji, bila shaka nakaribisha rasmi ndani ya NTV Sasa, ikiwa ni siku ya Alhamisi, na kama unavyojua mtazamaji wangu ni kwamba hii siku huwa tunaangazia maswala ya jamii, na hii leo mtazamaji, najua tayari huu mtihani utaupita, kwani ukimwona Kichuna amevalia kidogo tu ile ankara ama kanga, unajua kwamba tunamulika mwanamke. Na hii leo basi mtazamaji wangu, tutakuwa tunamwangazia mwanamke ambaye ni mcheza santuri. Lakini wamesemaje kuhusiana na mwanamke? Wengine wakasema ni dada, wengine wakasema ni rafiki, wengine wakamuita mama, wengine wakamuita bibi, na hata Waswahili pia vile vile wakasema kwamba kina cha moyo wa mwanamke ni mumewe. Lakini mwanamke wa karne ya sasa anasema kwamba yeye ni mwanamke nguli, mwanamke ambaye anaweza kujisimamia, mwanamke ambaye bila shaka anaweza fanya lolote. Hata Wamombo wakasema what a man can do, a woman can do better. Tutakuwa tunajua mengi ndani ya NTV Sasa, nakaribisha rasmi, na katika mitandao yetu ya kijamii tumekuuliza swali. Je, una maoni gani kuhusu ma-DJ wanawake? Je, una maoni gani kuhusu ma-DJ wanawake? Kwa sababu mengi mtazamaji amezungumzwa, lakini leo nataka kusikia wewe unawaza lipi. Una maoni gani kuhusu ma-DJ wanawake? Zungumza nami at NTV Kenya, at Mwaka Frida, hashtag ikiwa ni NTV Sasa. Karibu rasmi katika taarifa zetu za NTV, na bila shaka mtazamaji, kabla sijazama kwa undani ili nikujuze studioni niko na kina nani, ni kipi ambacho kitakuwa kinaajiri tu hapa studioni. Kwanza kabisa, wacha tumulike yale ambayo yanatokea katika nyanja tofauti za humu nchini, na vile vile pia wanahabari wetu watakuwa wanakita kambi kutueleza mengi haswa katika taarifa zetu za NTV adhuhuri. Ni kipi ambacho kinagonga vichwa vya habari? Mkutano wa wanaazimio Maanzoni. Tunafahamu fika kwamba wadau wa muungano wanakutana ili kujiandaa kwa mazungumzo. Rais Ruto alipendekeza mazungumzo baina ya vyama bungeni, lakini Raila Odinga anapendekeza mazungumzo nje ya bunge. Kwingineko ni kwamba ziara ya Rais Ruto Kwale na Nyandarua, anasema mgeni njoo mwenyeji apone. Basi rais alianza kwa kuzuru bwawa la Mwache Kinango katika kaunti ya Kwale, na rais vile vile alizuru eneo la Ndunyu Njeru Kinangop na Nyandarua, uzinduzi wa kiwanda cha viazi Ol Kalou katika kaunti hiyo ya Nyandarua. Wizi wa mifugo Pokot Magharibi, watu watano mtazamaji wanahofiwa kuuawa katika uvamizi eneo la Lami Nyeusi, na majahili waliweza kufanya shambulizi katika vijiji vya Kainuk, lakini operesheni ya kupambana na ujahili bado inaendelea katika kaunti 6. Na kiziba mkonga ni ugavi wa mapato ya serikali. Kamati ya fedha inakutana na tume ya ugavi wa rasilimali CRA, na kamati ya baraza la magavana kuhusu bajeti pia vile vile itakuwa inahojiwa bungeni. Kaunti zinalalamikia kutopata mgao wa fedha kwa miezi kadhaa, na hapo jana pia vile vile tuliona chama cha KMPDU kikisisitiza kwamba madaktari watakuwa wanaingia mgomo kwani hawajapata la kutia mfukoni na la kutia mdomoni. Haya basi mtazamaji, hayo ndiyo makuu tuseme ya siku ya leo ambayo yanagonga vichwa vya habari, lakini kumbuka kwamba nimekujuza tunazungumzia masuala ya jamii, ila nitakuwa nagusia hilo baadaye. Kwa sasa wacha tuungane moja kwa moja na mwanahabari wetu Bridget Ngana. Bridget, tulitangulia kusema mgeni njoo mwenyeji apone. Sasa kiwanda hiki kinatarajiwa kuzinduliwa, tujuze mengi. Je, rais kashafika?
Naam, Frida, tunamtarajia kwa hamu na gamu hapa kaunti ya Nyandarua, kaunti ambayo inajulikana kote nchini kuwa kilimo cha viazi, kilimo cha mboga ya aina yoyote. Na sasa nyuma yangu ndicho kiwanda hicho ama kinajulikana kama cold room, ambapo Rais William Ruto anatarajiwa kuizindua ili zinduliwa kirasmi na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta mwaka wa 2020 Februari, lakini hii leo ndio kazi inaanza na imejengwa na ufadhili wa shirika ama mamlaka ya biashara ndogo ndogo ama MSEA, na inatarajia kusaidia wakulima wa eneo hili Kutokana na zile hasara wanakumbana nazo baada ya kuvuna. Hapa Nyandarua tumeweza kushuhudia taarifa za wakulima wakitupa chakula, machakula zikiozea shambani, maziwa ikimwagwa, kwani hakuna soko. Lakini kiwanda hiki kinatarajiwa kutatua shida hiyo, na rais akifika hapa anatarajiwa kukizindua na pia aelekee eneo la Ol Kalou mjini ambapo atahutubia wananchi, na najua hoja kuu ni pia kuzungumzia ile utata ya kisiasa ambayo
Naam, kunradhi kwa hitilafu hiyo, lakini huyu ni mwanahabari wetu Bridget Ngana ambaye bila shaka anafuatilia uzinduzi huo wa kiwanda cha viazi Ol Kalou katika kaunti ya Nyandarua, na tunafahamu kwamba Rais William Ruto anatarajiwa kufika pale ili angalau aweze kusaidia katika uzinduzi ule. Na mtazamaji, hayo yakijiri, pia vile vile nimeweza kugusia kwamba kamati ya fedha inakutana na tume ya ugavi wa rasilimali CRA hapo ni bungeni. Wacha tuingie pale tusikie mawili matatu ya kinachojiri.
To World Bank funding, of Kenya Urban Support Program, because though that also fund was conditional and it was privately audited, by the entity that has given the money. So there was no much harm in reality by it being audited and by the conditions being met, because ultimately then Kenya Roads Board will be able to pinpoint that it has been able to improve 3,000 kilometers in counties by using RMLF, because each road proposed is assessed and determined the need being there before it is used. Otherwise, it can very easily be misused, and that is the point. Otherwise, unless there's any other input from your end or from CRA, I will move towards concluding the presentation. CRA, any final word from you?
No, Mr. Chairman, we just want to thank you for giving us this opportunity to.
Na basi bila shaka mtazamaji, anajiri tu hapo bungeni, lakini itakuwa tunaungana na mwanahabari wetu Martin Mwangi atujuze mengi baadaye ni kipi kinachojiri. Lakini kwa sasa wacha nikulete katika mdahalo wetu ndani ya NTV Sasa. Nimekujuza kwamba hii leo tunazungumzia swala la jamii na tunawamulika wanawake wacheza santuri. Hawa ni ma DJ. Usije ukaniuliza jamani, kichuna santuri ndio nini? Hawa ni wacheza santuri na tutakuwa tunawamulika hii leo ndani ya NTV Sasa. Nitakuwa na wageni wacheza santuri hapa, nitakuwa naye Pierra Makena pamoja na DJ Ray C. Lakini mtazamaji, katika mitandao yetu ya kijamii tumekuuliza swali, una maoni gani kuhusu ma DJ wanawake? Kumbuka mengi yamesemwa, wengine wakasema jamani, hawa ma DJ mbona wanafanya kazi usiku, mwanamke si mtu wa kurandaranda usiku. Watatujuza wote studioni, lakini pia ningependa kusikia wazo lako, una maoni gani kuhusu ma DJ wanawake? Aha, basi mtazamaji, zungumza nami at NTV Kenya, at Mwaka Frida, hashtag ikiwa ni NTV Sasa. Na kama sijakwambia, wacha basi nikupatie kionjo kwamba leo ndani ya studio tutanengua, si viuno, si miguu, lazima tutadensi kwa sababu DJ yupo studioni. DJ, sijui kama uko tayari na kuja ulingo wako pole pole, tuzungumze mawili matatu, uniambie hii kazi umeifanya kwa muda upi, lakini kwa sasa tuonjeshe jamani. Kama unavyoona mimi mwenyewe nimevalia viatu vya kudensi. Twende kazi DJ. Mtazamaji, leo yani NTV Sasa imebadilika kuwa mambo tofauti. Anasema kwamba mwanamke, I'm a superwoman, Nadia Mukami, our very own. Lakini kwa sasa wacha tuende kwa DJ Ray C. Ehe mama. Hey, nakwambia umenipeleka mbio kidogo mpaka sasa na hema hema tu, kumbe hii kazi ni kazi.
Hivyo ndo tunaendanga. Ni kazi.
Hebu salimia mtazamaji wetu, mwambie hii kazi ulianza lini?
Okay. Naitwa DJ Racy, nawasalimia wote wenye wametune in NTV Sasa.
Naam.
Na hiyo ndo DJ Racy. Yeah.
Lakini tungependa kumjua kwa sababu sisi tumemchimba chimba kidogo, tukasikia pia DJ Racy, licha ya kuwa kwamba yeye ni mwanamke hodari ambaye anafanya kazi ya kucheza santuri, pia ni mama pale nyumbani.
Yeah.
Labda utujuze hilo kwa sababu tunataka kujua hii kazi na kuwa mama nyumbani wapi kwa wapi.
Okay. Yeah, DJ Racy ni mama, anaitwa Mama Tiffany ukipenda. Niko na a daughter 5 years old.
Na nimeanzia kazi ya DJing nikiwa na mtoto already. 'Cause it's like niko na 2 years kutoka nianzie.
Mtazamaji anasema uniangalie mimi.
Au nikuangalie wewe? Okay.
Ehe, ehe.
So nimeanzia kama niko na mtoto already.
Naam.
So hata nikienda shule nilikuwa na mtoi. So nikiingia I knew industry sio easier. Na kushikania DJing 'cause venye umesema hii kazi ni ya most of the time. Kama si media, job mingi obviously zinakuanga za usiku. But to me haijai kufika at a point ikakuwa ati nimelemewa. Though sio rahisi kubalance 'cause most of the time unapata huko nyumbani.
Naam.
Maybe unapata hata time yenye anatokea shule mwenyewe maybe ndo unatoka. Time yenye yeye anaingia kwa nyumba mimi ndo natoka.
Yaani mnapishana njiani.
Yeah.
Naam.
But lazima ukuwe superwoman.
Lazima ukuwe superwoman, ni kitu cha msingi ambacho umekigusia hapo, lakini kuna jambo ambalo umesema kwamba ulipokuwa unaingia katika kazi hii tayari ulikuwa unafahamu fika kwamba si kazi rahisi, lakini ningependa kujua ni kipi ambacho kilikupatia huu msukumo wa kusema kwamba wacha niache kazi zingine zote, lakini mimi ni hapa tu kuwa DJ.
Okay, to me nikigrow niko na brother yangu mwenye nimefuata. So like sikupata chance mimi ya kuwa na mademu. So mi hata venye nilimaliza shule naambiwa na madhe mambo ya salon, sijui beauty. Nilianza kwanza nilipata nimeenda na nikaanza course ya beauty. But nasikia siko comfortable. Mi nimezoea mambo bro anafanya. Nimezoea kukaa hivyo ki mwanaume kwa sasa tulilelewa na yeye.
Naam.
Actually nilikuwa napata badala nicheze na maboi niko na madem niko pale na maboi, yeah. So nikapata I feel like doing something different. Sitaki tukue ati madem wote tumekaa side moja. So I felt nilikuwa napenda music. Nikaona I was deciding kufanya mambo na music production. But nikaona DJing it's okay.
Na saa hiyo tayari kuna mwanamke ambaye ni mcheza santuri ulikuwa ushamuona mbeleni ama ulijihisi kana kwamba wewe ndio utakuwa wa kwanza?
Walikuwa wameshatoka. Like 2 years ago mi nikianza, mtu kama Piela nilikuwa nishamuona, alikuwa anafanya poa. So ni wale watu wanaingiaga kwa page. Actually mi napenda sana kama ni dem naona anafanya kitu poa, anafanya kitu different, ilinivutia sana na nikasema I can do this.
Naam. Ehe.
Yeah.
Umesema pia DJ Pierra Makena tayari ulikuwa ushamuona na hata mimi pia nimeshamuona ashaingia studioni, lakini mtazamaji, nataka tumkaribishe kwa mbwembwe zake kwa sababu huyu ni mcheza santuri ambao amekuwepo kwa miaka na mikaka.
Yeah. Ashafika. Yeah.
Labda umuonyeshe tu kibao fulani pale DJ Pierra Makena akija hapa aungane nasi tudansi dansi pamoja. Ay, umefika haraka mama. Karibu sana.
I've been waiting, nilikuwa nangoja.
Umekuwa ukingoja. Lakini mbona hujaniletea zawadi yangu Rika jamani?
Nani akasema yuko ako pale?
Rika yupo?
Okay, not.
Yuko wapi?
Nitamleta, nitamleta.
Ehe, kabla hatujaingia kwa undani, DJ, gusa tu kidogo tuone pia Pierra anazikwenda vipi kwa sababu tumekuzoea hapa lakini leo tumekuweka hapa.
Tuko miondoko.
Sijui kama hiyo ngoma iko tayari ama twende moja kwa moja katika mdahalo wetu. Anaendelea kutayarisha ngoma ikiwa tayari. Naambiwa kwamba ipo. Twende kazi DJ. Haya, Pierra unanionyesha mimi kudansi. Haya mambo mama sijui.
Si hata mi sijui.
Hey.
Usidanganye.
Hey. Ehe, haya twende. Niwe nakufuata wewe.
Bajuka ni kama unarusha mamikono, tingisha kichwa chungu usivunje kisogo, teremuka teremuka kakonokono, basi ni kionjo twende mamio ndoko, mamio mio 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 ndoko, mamio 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 ndoko, mamio mio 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 ndoko, sasi inadonjo wasi ni kumoto, mamio mio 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 ndoko.
Ndio unaweza fanya good.
Eh.
Eh, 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 eh.
Eh, alafu kuna
Alafu unajua miondoko. Sasa hapo kumeingia shao, but it's all right, it's all right.
Oh wow. Karibu sana ndani ya NTV Sasa.
Asante.
Huyu ni DJ Racist, sijui kama mmekutana katika hii tasnia.
Raisi, of course. Tunamjua, hatujai meet face to face lakini namjua, namwaminia.
Naam. Kwa sababu amegusia kwamba alipoanza tasnia yake yeye alikuwa anakutazamia wewe.
Ah.
Sasa unajihisi vipi ukikutana na hao ambao wameingia katika hii tasnia wanasema jamani, mimi naingia kwa sababu Pierra alitangulia?
Yeah. Oh my God. Hiyo kitu inanifurahisha. I hope you don't mind nikimix mix hivi. Mimi nafurahia hiyo kitu sababu mimi nili face the heat, unajua? Alafu saa wanawake wenye wanakuja after mimi, it's not easier for them, but it's It's been done. So they know how to maneuver around it.
Naam.
Unajua wameona nikitrend mara mingi sababu ya sijui nini, sababu ya nini, so wanajua what to do and what not to do, unaelewa? And then siwezi sema ati mi ni ati the eight DJ.
Naam.
Ukiangalia wenye wanakuja ni maarufu, right? They're extremely good.
Pia wao wanakuja na umaarufu wao.
Yeah, they're extremely good and I'm happy now that the yani industry yetu iko na mademu wengi sana, ma DJs.
Naam. Naam.
Na kama they're looking up to me, I'm like, whoa, yay. And I understand because I'm sure I'm double her age though.
Naam.
So it's ni kitu poa at least nilisema.
Umesema double her age. Kwa hivyo uko na miaka mingapi Pierra?
Yes. 42. Okay, na turn 42 on Tuesday.
42. Ah, oh, Tuesday.
On Tuesday, yes.
Ah, tutamwimbia happy birthday kabla kipindi kiishe.
Please, please. Eh?
Lakini sasa kuna jambo ambalo umesema kwamba wewe uliingia motoni kabisa.
Ah, we.
Pierra, ilikuwa vipi? Ni nani ambao ulikuwa unatazamia ukasema okay, labda niingie katika hii tasnia? How has it been for you?
Mi nikiamua kuingia, first nilikuwa tu kawaida, kazi ya kawaida. Nilikuwa na work agency, Scan Group, sijui kama unajua. Alafu saa nikaitwa kwanza station fulani inaitwa 1FM. So venye mi nilitoka na kupewa show, mi I was like, ah, sasa ndafanya show tu kama nda sound kama Ses, Kaleche, Karomotuko, why? What can I do different?
Yaani ukuwe mtangazaji. Aha.
So me I was like, unajua nini? The best thing to do, look for something different. Nika decide about nikuwe na DJ live on my show mi mwenyewe.
Oh, wow.
I did the first day, okay, nika practice kidogo hivi, and then I was like, not so bad. Galileo wakaniita, Florida wakaniita, sijui nani wakaniita. That was like many years ago, like 12, 13, actually 15 years ago. Guy, hey, mi ni mzee.
Wow.
So, yeah, I was like, hey, hii kitu ina work. Alafu naenda mahali napewa 30K. I'm like, what?
Na 30K huo wakati ilikuwa ni hela ya maana.
You know? Yeah, unapewa 30K leo, kesho unapewa na 30K place ingine, unapewa ingine hapa. I was like, you know what? This is it. Nikaanza kupractice, but now shida ni nilipata a lot of flack kutoka kwa industry. Because ile tu mtu ashafikiria mwanamke kwa club, wanaanza kufikiria sasa huyu ni anauza, si place yake, she's loose, tunaweza mpata.
Naam.
Unapata managers wengine wanakuangalia vingine, kama give you work.
Alafu tukubali tu mama, kwa sababu mtoto kama umeumbwa umeumbika, kiuno ni cha nyigu, watakosa vipi kuangalia?
Wacha tu, thanks. Unajua that's the best thing to tell a 42-year-old, eh?
No.
You should be my friend, nafaa kwa rafiki yangu, you're good for my ego. But yeah, unajua alafu mwanamke, it's not even so much about the music. Resi, I'm sure una agree.
Yeah, sure.
Watu muziki anybody can play, hata wewe unaweza cheza. Nikikuwekea miondoko hapa sasa utaiweka wewe mwenyewe. Nikwambie press hii wimbo ikiisha, mix na hii icheze.
Mtaniekea.
Unaweza cheza anybody hapa, hata cameraman anaweza cheza ngoma. But it's how unaifanyaje. How different are you doing it? How entertaining are you? So dem kama huyu msupu akishaingia hivi, watu wanamwangalia. Alafu sasa extra inakuwa ile ngoma anaweka. But hiyo entertainment yake, her hair, how beautiful she looks, her makeup, that is what they look at kwa mwanamke. Kwa mwanamke si ile tu ati lazima ucheze, si kucheza peke yake.
Hebu si kucheza peke yake. Raisi, unakubaliana na kile Pierra anasema?
Yeah.
Kwa hivyo pia umepitia haya mambo.
Si ndio?
Kwa hivyo inamaanisha mkienda kazini pia lazima mng'are, lazima mpige luku.
Yeah, kuna venye, yeah, actually kuna tunapatanga pia unapata umeitwa job. But bado anakuambia hebu kwanza tuma picha.
Ah, imagine.
Ah, wanataka kuona picha ya DJ.
Yeah, sasa unapata sio huyo mwenye anataka kuona, sijui director, sijui nani. Sasa kuna venye unaweza tuma picha na wajapitisha. So it is ni venye bado wanataka kuo Kenya, cause hii kazi most of the time we are talking about men. Na men si Kenya wanasikia. Unaweza weka ngoma hapa na haioni yako hapa.
Ah, that's true.
Yeye hata
That's true. Hiyo ndio
Okay.
hasikii ngoma yenye unacheza.
reality.
Oh, wow.
Yeah, anajua tu aliona DJ.
Na mambo ikaisha.
Hata hajui mix zako hata ni nini amesikia.
Jamani mtazamaji, sijui kama unasikia, wanasema pia siku hizi kazi ndiyo inajiuza, lakini pia sura ya mwanamke wateja wanataka kuiona. Lakini ni mambo gani ya undani ambao hatujui kuhusiana na hawa wanawake ambao ni wacheza santuri? Nitakuwa nachukua mapumziko mafupi, angalau namwona mwenzangu amevaa viatu vya kodonkodon, sitaki kumchokesha ili pia tuweze kukaa chini tupige hili gumzo, lakini kwa sasa it's DJ Ray C. Pierra, by the way, utaingia hapa ndani ama kila dex?
Ukitaka.
Oh. Twende kazi. Uwe! Nakwambia leo moto unazidi kuwaka moto ndani ya NTV Sasa, yani tunakuonyesha jinsi wanawake. Unajua wimbo unasema what a man can do, a woman can do. Hey, Ray C.
Better.
Yeah.
Do you think you can do what a man can do?
Yeah, we are doing and we are doing it better.
Katika hii tasnia?
Better.
Yeah.
I like what she said, better.
Yeah, better.
Ni kipi ambacho mnakifanya tofauti?
To be honest, hakuna kitu different. Unajua kitambo, What men were doing is very different. Unajua sisi haungeweza kufanya ati sijui ma scratches, sijui nini, hiyo ilikuwa kazi ya machali. Siku hizi mademu anafanya exactly the same thing. Hata ukiangalia kwa ratings, siku hizi kuna madem kwa ratings. You'd never find madem kwa ratings kitambo.
Kitambo.
Hata for the longest time, probably 2013, 2015, I used to be the only one kwa ratings. Siku hizi unaona mademu wako, meaning watu washajua the art of it. So kama machali anafanya hivi, mademu anafanya exactly the same. Siku hizi kila mtu anapanda kwa table. Si unaona? Kila mtu siku hizi anavaa the same, machali anavaa whatever. The art imekuwa ya kila mtu, si ya machali peke yake.
Imekuwa yake, yani imemkumbatia mwanamke katika jamii.
Kabisa.
Lakini sasa Pierra, ningependa kujua mawili matatu pamoja na Resi. Awali alikuwa ametugusia kwamba yeye ni mama na changamoto ambayo ameipitia katika tasnia hii ni kwamba wakati wa kazi yeye akitoka ndio naye mwanaye anaingia kutoka shule. Imekuwa vipi kwako? Kwa sababu you are raising a superstar.
True.
Rika is one of the biggest young babies ambao tunaona wanafanya vituko vizuri katika social media.
Mashallah.
Unajua, na ule mtoto pia namuona siku hizi hata yeye anajaribu.
Asante. Yatengeneza pesa zake.
Rika ameanza kutengeneza pesa.
Ah, please, of course. Anajilipia school fees.
Oh wow. So nieleze imekuwa ni vipi hiyo safari, kwa sababu najua haijakuwa rahisi.
No, kusema kweli it hasn't been easy. But nimeanza kuifigure out somehow. Kama mi kabla sijaenda gig ni lazima nitaweka mtoto wangu kwa bed. It doesn't matter. Lazima mi nalisha mtoto wangu ndio niingie gig. So gig zangu zina work for my baby, not vice versa. Najaribu siku hizi kufanya si mtoto wangu a work for my gig unless it's a corporate gig ile yenye najua siwezi, but for club najua mi naanza gig yangu anytime from 10, lakini before 10 siwezi play sababu lazima nilalishe mtoto. I have to wash, I have to do assignment with her. So it took me a while to figure out hiyo bana. Yeah, mtoto anaingia hivi, mimi natoka, akiamka kwenda shule ndio mimi naingia kulala. Sometimes unajipata hata uko moody, ukianza kumtayarisha asubuhi, you're like unamshautia, lakini si kutoka kwako, is because you're tired, you haven't had time, una mambo zako.
Naam. Umechoka, labda huko umekutana na
So I learned kusema kuna difference ya DJ Pierra na Mama Rika, kuna difference.
kwarapwenye. Naam. Mama Rika. Raisi, sijui imekuwaje kiupande wa kwako sasa, labda umekuwa na mkakati ambao kidogo unakusaidia katika ulezi?
Okay, mikakati.
Yaani kama hiyo njia, Pierra amesema kwamba yeye haezi enda gig kabla hajamalizana na homework ya mtoto, lazima mlalishe.
Yeah, oh yeah. Yeah, lazima ujipange.
Je, wewe?
Actually venye nilianza, kwanza sasa kaanza kuona ati nalala nje, hajaniona. Umeenda gig unakuja asubuhi ama unakuja maybe usiku amelala. Na wewe time yenye anaamka na wewe ndo unataka kulala. So one thing kwanza tulikaa chini na yeye ikabidi tumeelewana.
Naam.
Yeah, cause lazima umueleze, cause 5 years old si mdogo vile, but anaelewa. Ikabidi nimemueleza hii ndo kazi yangu.
Kazi yako ni gani?
Namwambia mama natokea naenda sahi, nitakuja haya masaa. Unapata? Lazima umwambie maybe sitakuja, cause ikifika kama sitakuja nitabidi nimemwacha, maybe tumefanya yenye tumefanya na yeye, tumeshinda na yeye.
Naam.
Cause actually na trying sana kama ni weekdays, ile time yenye siendi mahali. Na trying sana ku make sure kama nikitoka hapa, kama siendi gig, nataka kuwa hiyo time yenye iko, hiyo ni Mama Tiff. Mambo ya DJ though I appreciate venye umesema kama Rika unapata watu wa sahi si kama sisi ati ungekosa kuelezea mtu kwenye unaenda.
Naam.
Actually ashajua mimi siendangi gig church.
Aki.
Ashajua, yeah. Cause tumebidi tukue open, cause utapata anakuuliza maswali utashindwa kujibu.
Kujibu.
Yeah. Atashindwa unaenda huko na anajua huko kuna kuwaga na pombe. Sasa lazima umuelezee naenda job.
Na unajua kitu cha msingi ni kwamba nyote wawili hapa mko na watoto wadogo wazuri wasichana. Lakini Pierra, sasa tutamzungumzia Rika sana kwa sababu tumemwona katika mitandao ya kijamii.
Sana.
Unajihisi vipi? Labda kuna wakati ambao unahisi kama unaogopa kwa sababu you know this is a different world, na tumeona sasa pia Rika amekuwa celebrity mkubwa, anafanya kile mamake anachokifanya.
Yeah.
Je, kuna wakati ambao unajiuliza maswali, je, mimi ni kioo kizuri kwa Rika? Yapo.
Let me tell you, I doubt myself all the time. I don't think I'm the greatest mom, to be honest. Sometimes mi naketi nashindwa guy, si ningekuwa mzazi tu anakaa home ndio nikae na mtoto wangu nimfunze. Saturdays mi hucheza mpaka almost 6 am. Kwenda church ni shida. Like I feel like siko the best, but I'm doing my best. Naelewa. Rika sahi, the way najaribu mi kumprotect, ndio ako social media ako hivyo, lakini hautaimpata akipost anything. Mi ndiye mi post. Ndampiga picture ndio nini, hata hawezi soma comments, siwezi muallow. I don't allow her to read comments, I don't allow her to post or to do, hata zile vitu ana watch ziko limited, sababu najua social media ni cruel sana.
Naam.
Kuna wale wafurahii akiprosper ama Ray C akiprosper, so wanajaribu kuku put down.
Naam.
That is always there. So she's young, na ukimwacha kwa the eyes of those keyboard warriors itakuwa shida.
Wanasema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu.
So yes, yeah, so I'm very hands on when it comes to Rika na social media.
Naam.
Na mimi kitu ingine, job yangu nimenyang'anywa job mara mingi, na mimi sema hivyo, I've suffered yani enough times, but mimi guza mtoto wangu, yeah, hata kwa social media, anybody ukisema kitu mbaya mtoto wangu or do anything, I won't respond, but I'll find you.
Umegusa pabaya. Naam. Unajua nawashwa sana, nataka kuingia katika mitandao ya kijamii ili nijue mashabiki wenu wanasema nini, kwa sababu wanasema leo kama kuna kipindi kimekuwa bomba kabisa ni hiki cha leo.
Unajua?
Umemwona Pierra Makena, umemwona DJ Ray C, lakini nikitafuta mawili matatu katika mitandao ya kijamii tumezungumzia zile changamoto ambazo mmekuwa mkipitia. Hebu sasa tuzungumzie mazuri. Ray C, umefanya hii kazi kwa miaka 2.
Yeah.
Pierra amefanya kwa miaka na mikaka, atatujuza ni miaka mingapi. Lakini kufikia sasa, je, ni kazi ambayo unajihisi kana kwamba bado unataka kuendelea nayo?
Yeah, venye nilianza sio venye niko sahi.
Naam.
Na una growing because unaona you are going somewhere or you are heading somewhere. Ukianza haikuangi easier because watu wanashindangwa sasa huyu. Kwanza ukiwa demo wanashindangwa, what will you do? What can you do? So far siwezi complain. Hata kama changamoto ndizo mingi, actually nimekuwa ukiona niki push on ni kusema nataka kuendelea cause nimeona something good from it. Yeah.
Naam, Pierra, tumekuona umesafiri sana, ingawaje kuna safari kidogo ambayo ilikuingiza shida kidogo kwa sababu ulisafiri, COVID ikagonga, mtoto wako ako nyumbani.
COVID ika break.
Lakini mazuri ambayo yamejitokeza na hii kazi yako ni gani? Siku hizi tunakuona hata katika ofisi za serikali.
I know, right? Nimejaribu. I've been there, mi niambia watu I've been there, done that, got a baby. Nime struggle.
Naam.
But sijaiangalia hiyo biashara yangu ya DJing because I call it a business. Nikasema ati na give up. Every time changamoto ikikam inani encourage more kuendelea.
Naam.
I've had nimeketi in offices that singeweza kuketi before because I'm a DJ. Nimemeet watu, nimeplay gigs zimenilipa pesa mingi, hata mimi mwenyewe natoka I'm like, I feel like a mafia. Pesa ziko na Ray C, you'll agree with me, ukijipanga vizuri kama DJ na uweke DJing yako kama business, you don't need to do anything else.
Naam.
Yeah, sure.
Na utasurvive, you will pay your rent in a posh place, utanunua gari lako, like you'll be comfortable if only you're disciplined, you're not greedy, kuna kitu mimi sema, kitu muhimu,
Yeah.
Niambie mama, niko hapa kuisikia.
you have your own principles. Usitekwe, si kutaka ile yetu ya nini, but don't nini, no, don't fail your own dignity.
Naam. Kutekwa nyara.
Keep it. Sababu sisi kama DJs, ukidecide ku, let's say for example, sleep around, utalala kila mtu na utajiharibia. Within 2 years utakuwa ushajimess.
Kwa hivyo tuseme mkienda kazi macho huwa ni mengi Pierra.
Ai, and those people wanataka kukupa biashara, ukikataa inaenda, ukikubali unapewa job.
Exactly.
So it's up to you to decide, should I keep my dignity and look up to God to make my business, ama I give it in, and you can do that.
Wacha nikuulize swali la undani kidogo. Labda kuna wakati ambapo uliletewa bonge bonge la biashara, ukaona hizi ni milioni, na ukasema mashallah, Mwenyezi Mungu, nitakuwa naamka Dubai, nakula kiamsha kinywa huko, chamcha nakula South Africa. Lakini ukiangalia ile mikakati ama vile vigezo vinavyokuja na hii biashara, ilikuwa vipi Pierra?
Hey. Unajua hata nimesikia funny venye umesema Dubai, yani I'm like, yo, I have, na si pesa kidogo.
Ulisema Naam.
I've walked out of a board meeting because I know what the intentions are. Na sio peke yake. I've lost yani jobs mingi. Sometimes natoka nauliza, wacha nisiseme hivyo kwa runinga naweza nilipwa fire. I'm like, why didn't I do it? Kwani whom am I?
Naam.
What do you think you are? Unajua unafika home labda hamna food nyumbani. Like me, when I gave birth, I went through serious depression. Like sikuwa naweza ku DJ, I just quit my job.
Naam.
So I didn't have money. And yet when somebody offers you something, you look at him and you're like, no. And you go home, you have nothing to eat and you're wondering, wewe mwenyewe unajifikiria vizuri, wewe umekataa pesa ndio hizo, food ndio hiyo, somebody is even offering you a house or something, but umekataa, are you okay?
Pesa ndio hizi.
But at the end of the day Mungu anakurenew.
Kwa hivyo unajaribu kumwambia DJ Ray C miaka 2 bado ataona
Unajua? Bado babe, bado.
Bado bado.
mengi.
Bra.
Na kama nimeiona na hiyo miaka 2, unasikia hiyo kwanza sasa ndo challenge, acha nikwambie.
Utaona.
Naam.
Kuna fika at a point nasema, "No, I'm not doing this again." Like unafika kwa nyumba, unachukua simu, nasema, "Ah, ama nipige hii simu."
I know, right?
'Cause unapewa deal, yani unaona, asha.
But I say I hope it makes you feel mi nimesimama 17 years down the road, I'm still standing, meaning you can do it.
Yeah.
Use me, niangalie jua sijai trip, so you can do it.
Na I'm doing it. Yeah.
Lakini unajua nyinyi wawili jinsi
I can do it.
You can, you can.
mnavyoongea mnanifanya nianze kufikiria mara mbili. Sijui pia mimi mnifunze kuwa DJ, nikipiga habari zangu naanza na kichi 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 kichi, alafu naambia, mpenzi mtazamaji.
Pesa utatengeneza
Wacha tuangalie wanasema nini katika mitandao ya kijamii. Tunamuona hapa Jefferson anasema kazi ni kazi au sio? Siku hizi wanawake wako mbele kabisa. Mwingine anaitwa Jonti anasema hawa kwa muonekano wa wengi huwa ni kama vimwili, yani ni kama mnaenda kujiuza.
It's true. It's true.
Kip anasema DJ Pierra, nimekufuata kwa miaka mingi, umekuwa DJ wa maana sana. Alafu mwingine hapa anasema hebu waulize Frida, hawa ma DJ kweli ndoa zao huwa zinasimama? Kwa sababu wengi tumesikia ndoa hazisimami. Tunakuja kwako Ray C. Ray C. Are you okay?
Hiyo ndio kietu ya
Maji kidogo.
Bring water, bring water for Ray C.
kuishia, tuishie.
Ray C, swali limekufanya ambako ukakohoa.
Yeah. But acha niseme
Hizi pete ni za urembo ama ni za ndoa?
za urembo, like kwa sababu naonanga camera persons kila time ukishika deck wana zoom.
Inakuja.
Wana zoom tu hapo kwa mkono.
Oh, wanaangalia kama uko na pete.
Yeah.
Yeah, lakini hizi ni zangu za kurembesha nikiwa tu pale.
Naam.
Acha niseme about the baby, now the daddy.
Tukimalizia.
So mimi tulikuwa naye before hata nianze DJing. Na about ndoa ama relationship, siwezi sema inaweza kuwa ama kusema ukiwa DJ huwezi manage ndoa. 'Cause hii ni kazi kama ile ingine.
Naam.
Hii ni career. Ndio nilisema kama kuna kitu unaweza heshimu sana, nikiheshimu kazi yako, hii ndio kazi yetu. Inatulipia bills, that's my job. So mi sioni kitu yenye inaweza nizuia nishindwe na ndoa.
Lakini wanaume wanawaogopa.
Okay, as long as you are a DJ, kusimama pale unasikia ni an industry yenye imekuwa dominated na wanaume.
Wanaume.
So wanaonanga ukiwa something different. Like you are tough, you are something, wana definingi different because wanaona aka si ka soft. Unaweza kusimama pale kwa club na watu wote and you are doing your thing.
Niambie.
Kwa hivyo wanaogopa kuwatongoza kwa sababu wanaona labda akikuleta nyumbani hawa atakuwa ni wanaume wawili.
Yeah, sasa nashindwa. Yeah, wengi wengi wanaulizanga unawezaje? Sasa utaniweza. Mimi kwanza unaona mtoi, leave alone kuongea kuhusu a mature guy. Kulea mtoi venye unasikia ati Rika amegrow hadi hapo na amegrow akiwa na a DJ mom.
Right?
Utashindwaje kama unaweza na mtoi anajua she knows nothing kenye umemzaa, unafaa kumlea na kumfundisha everything. Wacha tusiongee kuhusu mtu anakuja na 30 years.
Muda unazidi kutupatia kisogo, lazima tumalizie hii hoja.
Unaona? So ndoa, mi nitasema in short, DJing ni career. Hakuna mahali inaweza ingiliana na ndoa.
Ni career. Na DJ Ray C yuko tayari. Uko soko?
Siko soko, niko kazini.
Anasema hayuko soko, yuko kazini.
That's a good one.
Pierra, wewe najua hili swala si geni kwako, mengi yamesemwa, mabwana tukakutafutia katika mitandao ya kijamii, lakini unasemaje kuhusiana na hili?
Ah, hata niko na answer. I know. Acha nikwambie. Daktari, pastor, mwanahabari, DJ, wote harusi ni kitu moja.
Mwanahabari. Naam.
It's the same thing.
Naam.
You get? Mimi nikiolewa na mtu fulani, wewe olewa na mtu fulani, daktari, it's about the love.
Naam.
It's about getting the right partner and it's about being sure that that's the person. So mi huyo mtu mi sijui ako na nani sahi, sijampata. Otherwise, until he comes, sitasema kama bado namtafuta ama niko naye sahi ama nini.
Lakini mwanamke anayecheza santuri anaweza pendwa na anaweza dumisha ndoa.
Bro, nikuonyeshe simu yangu. Ah, kupenda tunapendwa.
Bro.
And there are people, I mean, to be honest, si ati hakuna watu wanataka kutuoa, ni wengi, but is it right for me? Waelewa? Like, am I sure huyu ndio mtu nataka kusettle na yeye, nipate watoto wengi na yeye?
Naam.
For me being a single mom, si ati nilikuwa nataka kuwa single mom, but that was not the right person to be in a long-term marriage with me. I don't believe in divorce.
Naam.
Kwa hivyo nikioa mtu ni hivyo, hiyo story imeenda.
Unaona tutawaleta ndani ya gumzo la Sato, lakini kwa sasa lazima tumalizie, ila watazamaji wanataka kujua kwa sekunde moja, wapi katika mitandao ya kijamii unapatikana?
Okay, from Facebook page DJ Racy 254, Instagram DJ Racy, Twitter DJ Racy, TikTok, everywhere.
Twende kwa DJ Pierra.
Pierra Makena Official.
Pierra Makena Official.
Kiweka tu DJ Pierra, DJ Pierra.
Alafu mimi niko na ubaguzi kidogo pia, endeni pale kwa Rika mtamtafuta jamani, huyo mtoto ananifurahisha moyo.
Please.
Mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada. Sasa tutakuwa tunaingia katika densi kidogo na DJ. Nani aliwaambia mimi kichuna siezi hii kazi? Lakini mbona tusidanganyane?
Aya, shika hapa.
Si ni hivi tu.
Ah, ah, sio hivyo.
Mwachilie.
Sio hivyo babe.
Oh, okay.
Tulia. God.
Wacha tumalize hichi kipindi kufikia hapo. Alafu kuna vile mna
Yeah, you have to do that. And then now unaangalia mtu fulani, so you just give that look. You have to look cool. Kama DJ, you have to look cool, so you're there.
Oh. Eish.
Yeah, do it.
Eish. Aya, wacha sasa niangalie peke.
Go. Go. Yeah, man.
Mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada. NTV sasa tukutane ndani ya NTV Adhuhuri.